Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tuketi. Katibu.
Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, leo asubuhi tumepokea taarifa kwamba Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi ambaye tulimchagua kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki hatunaye tena. Hii ni taarifa ya awali, tutakapopata taarifa za ziada tutawataarifu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Waheshimiwa wabunge, tusimame ili tuweze kumpa heshima hiyo kwa dakika moja. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Shogo Richard Mlozi mahali pema peponi. Amina.
Kiapo cha uaminifu.
Kiapo cha uaminifu.
Mheshimiwa Khamis Yusuf Musa.
Mimi Khamis Yusuf Musa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati Za kuwasilisha mezani Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kuweka mezani kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waziri wa Fedha. Haya, unaendelea we mwenyewe.
Mheshimiwa Spika, naomba kuweka mezani muhtasari wa tamko la sera ya fedha, yani Monetary Policy Statement kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Bunge, sasa nimwite Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kujibu maswali kutoka kwa wabunge. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali langu. Mheshimiwa Spika, kwenye mipango ya kuboresha uchumi wa nchi yetu na kuongeza pato la taifa letu, serikali yetu imekuwa na mikakati ya kuboresha sera katika maeneo mbalimbali ili kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje. Sekta ambazo zimevutia sana wawekezaji ni sekta za viwanda na biashara, madini, utalii na kilimo. Je, serikali ina mikakati gani ya kuboresha sera au kurekebisha hizi sera ili zitoe upendeleo maalum kwa wawekezaji wa ndani wazawa ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye kujenga uchumi endelevu wa nchi yetu? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabla sijaanza kujibu swali la Mheshimiwa Profesa, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Hamis, mbunge wa Kwahani maarufu Mheshimiwa Pele, kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi na leo umeapa, na mimi nataka kukukaribishe kwenye bunge letu. Sisi wabunge wote wa bunge hili tutakupa ushirikiano wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, sasa nianze kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Ndemi Kedi Demi Nyakibeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikubaliane naye kwamba serikali yetu imefanikiwa kuhamasisha uwekezaji na wawekezaji wengi wamejitokeza, na kwenye maeneo aliyoyataja Mheshimiwa mbunge ni kweli tumewekeza kwa kiasi kikubwa na tumeanza kuona pia faida yake kwenye madini, kilimo, mifugo, uvuvi na sekta nyingine. Mheshimiwa Spika, serikali yetu inayo sera na sheria ambazo zinawapa fursa wa Tanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata mapato yanayosaidia pia kuchangia kwenye pato letu la taifa. Tunacho chombo cha uwekezaji nchini TIC ambacho kinapokea wawekezaji na kuratibu shughuli zao na kuwapeleka kwenye maeneo wanayohitaji kuwekeza. Lakini pia tuna ile kamati ya kitaifa ambayo Waziri Mkuu ndio mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji kitaifa ambayo inasimamia pia na utekelezaji wa hii sera. Moja kati ya mkakati wa kuwawezesha Watanzania Kuingia kwenye uwekezaji na kupata tija ni pale ambako hii taasisi yetu ya TIC tumetunga sheria inayoiongoza TIC kutengeneza mazingira yanayowezesha Mtanzania kupata fursa ya kuwekeza pale ambako kuna makampuni kutoka nje na kuyataka yaingie ubia na Watanzania kama wawekezaji wenza. Hii inatoa nafasi pia kwa Watanzania kuwekeza, lakini kupata uzoefu wa uwekezaji na kupata faida na kuchangia kwenye pato letu. Lakini kama vile haitoshi, kupitia vikao vyetu vya kamati ya uwekezaji vya kitaifa, iko sheria ambayo tumeisimamia na inayotoa nafasi kwa Mtanzania kupata fursa ya kuwekeza na kujijengea uchumi yeye mwenyewe, lakini pia hata kitaifa tunanufaika nayo. Ni pale ambako Mtanzania amewekeza na anahitaji kupata cheti cha vivutio ambako anapata unafuu katika maeneo mbalimbali ikiwemo na kodi. Mtanzania anaweza kuwekeza mtaji wasiopungua mtaji wa chini ukilinganisha na mtu kutoka nje. Watu wa nje wanatakiwa kuwa na dola 100,000, lakini pia Watanzania dola 59,000. Hizi ni sheria ambayo inampa unafuu Mtanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata cheti cha vivutio. Lakini sio cheti cha uvutio peke yake, lakini kuna ile cheti cha kuna cheti kile cha mwekezaji mahiri. Ili uweze kuwa mwekezaji mahiri, uwe mtaji wa kuwekeza kuwa mwekezaji mahiri, nao pia tumeweka unafuu kwa Mtanzania. Kuna dola milioni 20 kwa Mtanzania, lakini watu wa nje dola milioni 50. Sasa utaona watu wa nje wana mtaji mkubwa zaidi kuliko Watanzania. Hii yote ni kutoa nafasi kwa Watanzania kuingia kwenye uwekezaji. Kwa hiyo sera zetu zinatupeleka kutoa nafuu kwa Watanzania kuingia kwenye uwekezaji, na tunaendelea kufanya maboresho ya uwekezaji huu ili pia Watanzania waweze kupata nafasi ya kuwekeza. Si hilo tu, Mheshimiwa Spika, tuna hii sera yetu ambayo tumeitengeneza na sheria ya local content kwa miradi mikubwa ambayo inatekelezwa kama vile mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini reli yetu, daraja kama lile Busisi, hata ujenzi wa meli na miradi mikubwa ya kimkakati. Miradi hii mikubwa yote tumeweka sheria inayobana wawekezaji kutoka nje kutengeneza fursa za Watanzania kushiriki kwenye ujenzi na wao pia kupata fedha. Kwa hiyo utaona mradi kama reli, Watanzania wengi wameingia huko wakiwa mafundi, lakini pia Watanzania wamekuwa wakipeleka vifaa mbalimbali na wengine wameshiriki kwenye masuala ya ujenzi wa aina fulani ya mahitaji kwenye mradi wenyewe. Hii ni local content ambayo inawasaidia pia Watanzania kushiriki, na baada ya mradi huu tunaweza kupata mafundi wetu ndani ya nchi wakajenga miradi ya aina hii. Hii ni sera ambayo inawapelekea Watanzania kupata nafuu, kupata pia uwezo wa kushiriki kwenye uwekezaji na kukua. Kwa hiyo serikali yetu itaendelea kuwajenga Watanzania na kuwajengea mazingira wezeshi yatakayowezesha wao kuwa wawekezaji mahiri wakiwa hapa ndani ya nchi. Asante sana.
Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sekta ya kilimo katika taifa letu ndiyo sekta inayopelekea mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na kuajiri nguvu kazi kubwa sana ya taifa letu kwa almost 70% ya ajira. Je, serikali yetu ya awamu ya sita ina mikakati gani kuhakikisha kwamba wanakuja na takwimu za kuwajua wakulima hususan wakulima wadogo wadogo kwa majina yao nchi nzima ili waweze kupata access na data za kuwafikishia mikopo na tuweze kuwa na tathmini ya kuona mikopo tunayoitoa tumetoa kwa nani, imeleta impact gani kwa masuala mazima ya uchumi wa taifa? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elibariki Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Nataka nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu nakumbuka nimefanya ziara kwenye eneo lake, na moja kati ya maombi alikuwa ameyatoa kwa serikali ilikuwa ni hili ambalo leo nalileta kama swali la papo kwa papo la kuitaka serikali, kuiomba serikali ijenge utaratibu wa kusajili wakulima ili waweze kutambulika, waweze kuingia kwenye fursa ambazo zinatakiwa wazipate wakulima. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba uko uhitaji wa usajili wa wakulima kwenye mazao yao ili waweze kutambulika, na uhitaji huu unaendelea sasa chini ya Wizara ya Kilimo. Tuna bodi za mazao. Bodi hizi kwetu imekuwa rahisi kuziagiza kwa sababu bodi kama vile ya kahawa yenyewe ndio inashughulikia na wakulima wote wa kahawa. Kwa hiyo tumeagiza kupitia Wizara ya Kilimo kusajili wakulima wote wa kahawa ambao wengi ni wadogo wadogo, tuweze kuwatambua kwa majina yao, maeneo walipo, kiwango cha kilimo kwa ekari, lakini pia kuja kufuatilia uzalishaji wake. Lakini pia tuna vyama vya ushirika vya msingi na vyama vikuu, navyo pia Wizara ya Kilimo imeviagiza vihakikishe vinasajili wanachama wake wote wa ushirika ili kuweza kuwatambua kwenye maeneo ambayo nimeeleza mwanzo. Malengo ni kufahamu mahali walipo, lakini pia kuweza kuwafikia na kuwasikiliza wakiwa na sauti moja ya pamoja na kuweza kuwahudumia. Lakini mbili, tunahitaji pia kufuatilia mwenendo wa zao lenyewe na kuhakikisha kwamba tunaliingiza kwenye masoko kwa urahisi, lakini pia hata usimamizi wa masoko yenyewe na wao wanakuwa sehemu yao. Kwa hiyo swala usajili linaendelea, na kwa kupitia usajili huu tunakuja kuona sasa fursa hizo, na tutaendelea kufanya kazi ya kuelimisha wakulima waweze kujisajili kwenye mazao yao ili wapate faida zote ambazo sasa hivi serikali inaziratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi ile inaendelea, na tunachotaka kuona ni kwamba wakulima wote wanapata nafasi ya kutambulika, na hasa wadogo wadogo waweze kuwa na sauti inayosikika kwa pamoja na mahali ambako wanajua, na serikali tuweze kujipanga, tunahitaji mbolea kiasi gani, tunawafikia wapi na kwa namna gani. Haya yote yatakuwa yamerahisishwa kupitia kusajili kwa wakulima kwenye maeneo yao. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikiwekeza kiasi kidogo cha 1% ya bajeti ya sekta nzima ya elimu kila mwaka katika masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia. Swali langu, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inawekeza zaidi katika kuongeza na kuimarisha ubunifu, sayansi na teknolojia ili kuimarisha sekta nzima ya elimu? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali yetu inao utaratibu sasa kwa sasa wa kuwakusanya pamoja wabunifu kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, na hata wiki mbili zilizopita nilikuwa mkoani Tanga nikiwa mgeni rasmi kwenye maonyesho ya kitaifa ya ubunifu sayansi ya teknolojia ambayo yameshirikisha wadau wote kutoka shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, hata wadau walioko nje ambao wanaweza kuwa wanabunifu kuonyesha kazi zao na ubunifu wao. Jukumu hili la serikali linao uwekezaji, na sasa kinachofanyika chini ya Wizara ya Elimu ni kuhakikisha kwamba uwekezaji huu tunaupanua, tunaongeza. Kama ni 1%, tunaamini uwekezaji wetu kwenye eneo hili la ubunifu tutauongeza kwa sababu tumeona kunazo faida. Serikali imeanza kuwahudumia wabunifu ambao pia Wanafanya kazi zao kwa kuanzia na utafiti. Kwa hiyo tunaimarisha kitengo cha utafiti ambacho kinapelekea watu kutafiti kazi mbalimbali na baadaye kubuni jambo ambalo linaweza kuwaletea faida kwenye majukumu yao. Kwa hiyo tunayo maonyesho ambayo yanatoa fursa, na maonyesho haya serikali inachangia kuwapunguzia gharama za kuleta maonyesho yao. Mkakati wa serikali uliopo sasa ni kuhamasisha ubunifu kwenye sayansi ya teknoloji kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu na wale ambao wako uraiani ambao pia ni wabunifu. Tunatoa nafasi hii ya utafiti na hiyo pia tumeichangia na tumeunda taasisi zinazosimamia utafiti. Lakini tunaendelea pia kuona kupitia vyanzo mbalimbali vya taasisi zinazosimamia masuala ya ubunifu kama vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, SUA na maeneo mengine, nayo pia wanapata fungu la kuweza kuongeza kwenye utafiti. Lakini lugha ya jumla ni kwamba serikali inaendelea kuongeza bajeti ya Wizara ya Elimu ambako ndio wanasimamia masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia, ili kuwezesha sekta hii iweze kukua. Malengo ya jumla ni hawa wabunifu na kazi zao walizofanyia utafiti na kuzifanyia kazi ziendelee na kupanua wigo wa kazi hizo na tuziingize kwenye masoko, zianze kuwarejeshea mitaji yao walioipata na wapate faida kutokana na uwekezaji kwenye ubunifu wa sayansi ya teknolojia. Asante sana.
Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ilitoa agizo mazao yote ya kimkakati kuuzwa kwa njia ya ushirika kupitia minada. Lakini pamoja na agizo hilo, kuna maeneo mengine nchini bado hawajaanza kutekeleza agizo hilo, na tayari tumeshuhudia kwa maeneo ambayo wanatekeleza bei zimeanza kupanda. Je, nini kauli ya serikali kwa maeneo mengine ambayo bado hayajaanza kutekeleza agizo hilo la kuuza mazao ya kimkakati kwa njia ya mnada?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bilakwate, mbunge wa Kyerwa, kama ifuatavyo. Ni kweli tunao ushirika, lakini pia tunao wakulima ambao tumeamua kuwaweka pamoja na kuratibu pia mauzo ya mazao yao. Na hii inasaidia sana katika kupata bei mzuri, kwa sababu mfumo wa uuzaji ambao ni mnada unaleta mafanikio makubwa sana. Nitoe mfano, Mheshimiwa mbunge anatoka Kyerwa na kule kuna wakulima wazuri sana wa kahawa pamoja na wilaya za jirani Karagwe, Muleba, lakini pia Bukoba vijijini wanazalisha sana kahawa. Awali pamoja kwamba tulikuwa na ushirika, bado bei ilikuwa inasuasua na ikawafanya wananchi wengi waende nchi ya jirani kwenda kutafuta masoko. Tulipoanza na utaratibu wa mnada, tukaanza kuona mabadiliko makubwa na kupata bei mzuri. Hata sasa bei ni mzuri, na mwaka huu tunatarajia tunaweza tukapata bei mzuri. Sijafuatilia kuona mwenendo wa mnada ukoje, lakini swala mnada linawaleta wanunuzi pamoja na wakulima wanakaa upande wa pili. Wakulima wanasubiri ununuzi kwa njia ya mnada, wanataka bei gani? Kila mmoja anazungumza bei, na kwa kuwa wana oda za maeneo mbalimbali na wanatakiwa wapeleke zao hilo huko walikopata oda, watakuwa wanashindana kupata bei nzuri. Ule ushindani unapelekea bei ya mazao yale kupanda na wakulima wananufaika zaidi. Sasa kama kuna maeneo ambayo bado hayajaanza mfumo huu wa mnada, pamoja na maelekezo ambayo tumeyatoa, Wizara ya Kilimo imesikia, wafuatilie maeneo yote na hasa mikoa na wilaya ambako vyama vya ushirika vipo na ndiko minada inaendeshwa. Niwaagize sasa wakuu wa mikoa wote nchini kufuatilia kwenye ngazi za wilaya ambako vyama vya ushirika vipo, kufuatilia kama je, mazao yetu yanauzwa kwa njia ya mnada kama ambavyo Wizara ya Elimu imeelekeza. Kama haiuzi, kwa nini? Wakati mnada ndio unapeleka fursa kuuza kwa bei mzuri.
Lakini tunajua kuunda ushirika ni process, lazima tutoe elimu kwanza, wananchi wajue umuhimu wa kukaa pamoja, lakini pia elimu hii waendelee kuwaelimisha faida za mnada. Kuna maelekezo ya kuwa na ghala maalum la kukusanyia, ndio tunauza ile kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa yote haya ni mambo muhimu. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali tunaendelea kujipanga kutoa elimu kwa wakulima ya kuunda ushirika, kukaa pamoja na mazao yao yaweze kuuzwa kwa mnada ili yaweze kuleta ushindani wa ununuzi na kusababisha kuwa na bei ya juu. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi hili, tutapita kila maeneo kuona aina ya mazao yanayofaa kwa mnada ili yaingie kwenye mnada kwa ajili ya kuuza, tupate bei nzuri. Mheshimiwa Spika, hayo ndio majibu ya swali hilo. Asante.
Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na uhaba wa ajira, vijana wengi wameamua kujiajiri na vijana wengine wamejiajiri kwenye sekta ya usafirishaji, yani bodaboda. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta hii imekuwa ikikumbwa na changamoto nyingi hasa za ajali ambazo zinasababisha ulemavu wa kudumu, lakini pia wakati mwingine zinasababisha vifo kwa vijana wengi. Na imekuwa ni sharti la lazima kwamba kila kijana anayeendesha pikipiki au bodaboda ni lazima awe na leseni. Awe na leseni. Na leseni hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni gharama. Sasa nataka kujua serikali haioni haja kuweka sharti la msingi wakati wa ukataji leseni kwa gharama ile ile, leseni ile ijumlishe na bima, ili vijana hawa watakapopata changamoto ya ajali waweze kumudu gharama za matibabu na waweze kuzuia vifo kwa vijana wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sylvia, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba sekta hii ya usafirishaji kwa bodaboda ni sekta ambayo sasa tumeshuhudia ikiwezesha kupunguza ugumu wa usafiri kwa watu wetu, lakini pia inatoa pato kwa hawa vijana wanaoshughulikia wanaojishughulisha na uendeshaji wa bodaboda, lakini pia hata taifa linapata uchumi na utulivu, kwa sababu kila mmoja anaonekana yuko kwenye shughuli ikiwemo na uendeshaji wa bodaboda. Swala la leseni ya bodaboda ni la kisheria, kwa sababu sheria inataka kila anayeendesha chombo cha moto lazima awe na leseni, na gharama za leseni hizi ziko kwenye madaraja kulingana na ukubwa wa chombo chenyewe. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kuwa na sharti la lazima la kuambatisha gharama ile ile ya leseni kuwa ni sehemu ya malipo ya bima afya. Mheshimiwa Spika, swala la leseni liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na hiyo ni sheria iko Wizara ya Mambo ya Ndani inayogusa waendeshaji wa bodaboda au waendeshaji wa vyombo vya moto. Lakini swala la bima afya iko Wizara ya Afya, nako kuna sheria yake. Sasa kuambatisha sheria hii pamoja ni jambo ambalo tumelipitisha pia hata kwa wadau tulipokuwa tunajadili kuanzisha mfumo wa bima afya kwa Watanzania, kwa wote, ambayo sasa tumeianza na tunaanza kutekeleza hatua kwa hatua. Swala kuambatisha kama sharti kwenye maeneo mbalimbali kupata bima afya tumelijadili sana na bado tunaendelea kuliangalia. Kuna uzuri wake na matatizo yake. Leo kama ulivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba gharama hii ni kubwa, na kwa hiyo waendesha bodaboda hawana uwezo nayo.
Na leo tukiambatisha na bima afya ambayo pia na yenyewe ina viwango vyake, tunaweza kupata tatizo kidogo. Lakini sasa bado linazungumzwa na Wizara ya Afya, na kwa hiyo ni Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kwa kuwa bima afya bado tunafanya maboresho, pamoja na kuwa tumeanzisha sheria, lakini tunafanya maboresho. Swala la viambatishi kama sharti la msingi katika kupata bima afya tuliangalia pia kwamba je, anayepata bima afya tuambatishe na nini? Labda mtu anayepata passport asipate passport, tuweke bima sharti ya bima afya. Tuliangalia pia na hiyo, anayejiunga na chuo kikuu labda asiingie, atakapokuwa anajiunga lazima ajiunge na bima afya. Tuliangalia yote, lakini tukasema wakati huu bado si mwafaka kuambatisha. Kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa ni elimu. Kwa hiyo nataka niahidi Mheshimiwa Spika kwamba utoaji wa bima afya kwa wananchi bado tunaendelea na kutoa elimu. Kwanza Watanzania wajue umuhimu wa bima afya, lakini zile gharama zenyewe ziendelee, watu waone umuhimu wa kugharimia kwa gharama hizo ili kuwa sehemu ya bima afya ambayo ni ya wote wa Tanzania. Kwa hiyo tulisema tutaenda hatua kwa hatua ili kuweza kutengeneza sheria na kanuni zinazopelekea kuambatisha gharama ya jambo unalolihitaji kwa lazima liende pamoja na bima afya. Na haiwezi kuwa kiwango kile kile cha leseni, lazima kutakuwa na ongezeko. Na ndio kwa sababu tukuambatisha, kwa sababu kama ulivyosema leseni ni gharama kubwa. Sasa ukiongeza na gharama ile inaweza kuwa kubwa zaidi na watu wasipate leseni. Kwa hiyo haya tumeangalia kwa pamoja. Ahadi yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba tunalichukua hili, tunaendelea nalo kwenye mijadala yetu kuona kama kuna umuhimu wa kuambatisha si tu kwa bodaboda na maeneo mengine, na tutakuja kuleta bungeni na mtajadili pia waheshimiwa wabunge. Asante sana.
Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nyakati tofauti tumeshuhudia kusimama ghafla kwa uzalishaji, uchakataji na usindikaji wa mazao kwa viwanda ambavyo vilikuwa ni viwanda vya umma zamani, lakini baadaye vikabinafsishwa. Nikitolea mfano wa viwanda vya chai. Pamoja na kuwa na sababu na visingizio vingi, lakini hali ya kawaida inaonyesha sababu kubwa ni uwekezaji na uendeshaji usioridhisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kujua serikali haioni sasa uko umuhimu wa kufanya tathmini ya kina kwa viwanda na mashamba yaliyobinafsishwa ili tuweze kuokoa uchumi na kuwasaidia wananchi wetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Advocate Mnzava, mbunge wa Korogwe, kama inafuatavyo. Ni kweli tuna mashamba makubwa na viwanda ambavyo zamani vilikuwa vinamilikiwa na sekta ya umma, lakini tuliona tubinafsishe, tupeleke sekta binafsi waweze kuviendeleza. Lakini baadaye tumegundua kwamba wale wote ambao tumewapa mali hizi, viwanda pamoja na mashamba makubwa, wako wengine sasa hivi hawatekelezi kama ambavyo tumekubaliana. Kazi ambayo inafanywa na Wizara ya Kilimo ni kufanya upembuzi kwa maana ya tathmini ya wale wote waliopewa mashamba haya na viwanda hivi ili waviendeleze kwa masharti tuliyokubaliana viendelee. Wako wengine wameshindwa kabisa. Kwa hiyo tathmini hii inayofanywa na Wizara ya Kilimo inapelekea kuja kufanya maamuzi ya wale wote ambao hawakuwetu, walipewa viwanda hivi, mashamba haya na hawajaendeleza mpaka leo. Mara kadhaa wizara kupitia kamati yake ya ardhi, lakini pia wizara kamati ya kilimo imepita maeneo mengi, imegundua tunayo migogoro kati ya wananchi na wawekezaji ambao wananchi wanaona kuna ardhi imeachwa kwa muda mrefu lakini haitumiki na inaonekana ni ya mwekezaji, alipewa wakati kulikuwa na uzalishaji, leo hazalishi, lakini na viwanda vile vile. Tathmini hii itatupelekea sasa kufanya maamuzi ya kurudisha maeneo haya ili tuweze kuiendeleza kama sekta ya umma au tutoe kwa mwekezaji mwingine mwekezaji mwingine ambaye anahitaji kuwekeza ili aweze kuendeleza. Na mimi natambua Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mnzava kule kwake ana kiwanda cha chai eneo la Mponde. Nimeenda mara kadhaa kuona uwekezaji ule wa sekta binafsi ambaye tulikuwa tumebinafsisha tukampa, Na ameshindwa kabisa. Tumekirudisha na tumeipa taasisi yetu ya PSSF na NSSF, wanaendesha kile kiwanda angalau kwa hatua hizo kidogo kidogo, lakini wananchi wanapata kulima chai yao wanaipeleka kwenye kiwanda kile. Tumeona kukwama kwa maendeleo ya viwanda kule Njombe, maeneo ya Kibena. Nimefanya ziara pale, nimeenda pia eneo la Lupembe, somewhere ya Lupembe, Njombe, hakuna uwekezaji, mashamba yamekwama. Hali hii iko maeneo mengi, lakini nimeenda pia hata Rungwe pale mjini Tukuyu kuna mashamba mengi ya kahawa ya chai yamekwama, na tumezungumza na wawekezaji na mgogoro wetu ni huo, kwa nini hawatekelezi na kwa nini hawayatumii maeneo yale. Kwa Mheshimiwa Spika, niwaahidi waheshimiwa wabunge na tumwahidi Mheshimiwa Mzava kwamba hatua ambazo serikali inazichukua za kufanya tathmini zinapelekea kwenda kufanya maamuzi, na maamuzi yake tunanyang'anya kama mtu atakuwa ameshindwa kabisa kutekeleza maamuzi yetu, na tutawapa wengine ambao wana uwezo wa kuendeleza mashamba haya. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji, mbunge wa Mwera.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ili kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu suala langu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na jitihada za serikali ambapo wizara au ofisi ya makamu wa rais na muungano na mazingira imejitahidi sana kuhusu kutoa maelezo na ufafanuzi kwenye changamoto zinazoitwa za muungano, lakini kumekuwa na jitihada za makusudi ambazo zinafanywa ili kuupotosha umma, na hasa kwa sababu asilimia kubwa kwa mujibu wa taarifa ya sensa 2022 vijana walio wengi wako chini ya umri wa miaka 60. Na wiki moja au mbili zilizopita serikali iliahidi kwamba itaendelea kutoa taaluma kwa pamoja na vijarada mbalimbali. Hivi vitawafikia sana wanaopenda kusoma magazeti na kuangalia television, lakini vijana walio wengi wanatumia mitandao ya kijamii. Sasa swali langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali haioni sasa ipo haja ili kuepusha upotoshaji huu wa makusudi ambao unaleta chuki, fitna na migawanyo kwa vijana? Serikali haioni sasa ni muhimu kuwafikia vijana ili kuwaeleza changamoto hizi kinaga ubaga zilivyopatiwa ufumbuzi kwa kutumia mitandao ya kijamii? Na kushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zahoro, mbunge wa Mwera Zanzibar, kama ifuatavyo. Ni kweli Tanzania ni matokeo ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, na muungano huu ambao unatuunganisha wa bara na visiwani tunaendelea nao. Tunazo hoja za muungano, tunayo mafanikio makubwa ya muungano, na mimi nikiwa ni sehemu ya wajumbe wa vikao vinavyopitia hoja za muungano, naweza kusema hatua tuliyofikia sasa ni mzuri, kwa sababu hoja nyingi zimepatiwa ufumbuzi. Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo inashughulikia muungano imefanya jitihada kubwa kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, zimekuwa zikikaa pamoja na kuainisha zile hoja zote ambazo zinahitaji kutatuliwa ili kufanya muungano uweze kwenda vizuri. Na vikao hivi vimekuwepo ila vikao vya kitaifa ambavyo vinajumuisha baadhi ya mawaziri na watendaji ndani ya serikali zetu zote mbili kupitia hoja hizi na kuzifumbua, kuzitatua. Ni kweli tuna vijana wengi wako chini ya umri wa muungano, wako wanaofahamu kupitia vyombo vya habari, wako ambao hawafahamu, ambao hawajishughulishi na kusoma, lakini jukumu letu serikali ni kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania wote waelewe muungano ni nini na faida zake. Tutaendelea kutumia mifumo yote ya mawasiliano ili kuwafikishia ujumbe Na sasa tumegundua wengi wako kwenye mitandao ya kijamii. Ni waahidi kwamba tutatumia mitandao ya kijamii kuendelea kuelimisha umuhimu wa muungano, hoja za muungano na namna ambavyo tunazitatua hoja hizi. Lakini pia kupitia kwa makubaliano ya kikao chetu cha mwisho tulichokutana Zanzibar, tumeamua kwamba kila panapokuwa na semina, makongamano, washa, moja kati ya ajenda ambayo tutakao tuifikishe kwa washiriki wa maeneo haya, hata kwenye mikutano ya kisiasa, basi tueleze faida za muungano, tuhakikishie kwamba hoja za muungano zinatatuliwa na zinawezekana kutatuliwa zikaisha. Lakini kwa kuwa muungano unaendelea na nyakati zinabadilika, kuna mahitaji kadhaa yanaibuka. Kwa hiyo wizara zetu mbili, Wizara ya Muungano iliyoko ofisi ya Makamu wa Rais na kitengo cha muungano kilichoko ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, wataendelea kuratibu haya yote yanayoibuka kulingana na wakati, kwa lengo la kuiorodhesha pamoja na kupitia vikao vyetu tuyapitie, tuone namna ya kutatua. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na muungano imara wenye maslahi kwa Watanzania wote, lakini ambao pia utasaidia kutuunganisha na kuendelea kutuunganisha Watanzania tuweze kuishi kama ndugu, kama ambavyo sasa tunaishi kama ndugu. Na mchanganyiko huu sasa tunaona watu tumeingiliana sana na tumeendelea pia kuwa wamoja na tutaendelea kuwa wamoja. Mheshimiwa Spika, asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.